Tutakuwa na tukio la charity na tukio tutalifanya kwenye hospitali ya Muhimbili hapa. Tutafanya charity pale Muhimbili na wenzetu ambao tuko nao washirika hapa watakuja kutuelezea vizuri mpango mzima wa tukio hilo mpaka unapokwenda kukamilika. Kwa hiyo wanayanga kwenye level ya matawi mmekuwa mkinitumia message nyingi, mnatamani kuungana na club kwenye tukio la charity. Siku ya Alhamis ndio siku yetu maalum ya kufanya charity. Nimepata message nyingi pia maombi kwenye matawi wakiniomba nishiriki nao kutembelea vituo mbalimbali vya watoto yatima. Kwa hiyo nawaomba ratiba hiyo iangukie siku ya Alhamis inshallah. Asubuhi tutakuwa pale Muhimbili, tukimaliza pale matawi ambayo nitajaliwa kuyatembelea tutayatembelea, kwa maana ya kwenda kwenye vituo mbalimbali kwenda kutoa misaada kwa watoto wenye uhitaji. Alafu siku ya Ijumaa sasa ndiyo siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Ni siku ambayo Afrika itakwenda kutulia kuiangalia klabu yenye thamani kubwa sasa hivi barani Afrika ikifanya jambo lake. Ni siku ambayo tutakwenda kufundisha kwa vitendo namna gani tamasha kubwa na bora linatakiwa kuandaliwa na kupangiliwa mpangilio wake kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tunazungumza hivi tukiwa na nguvu kubwa kwa sababu tunao wadhamini wa kutosha wa kutupa nguvu Young Africans Sports Club kulifanya tamasha la wiki ya wananchi mwaka huu kuwa tamasha bora na la kihistoria. Tiketi zinaendelea kununuliwa na zinakwenda vizuri kweli kweli. Naamini siku ya leo tiketi za VIPB zitakuwa zinamalizika. Wanangu wa mzunguko kutoka jana mpaka leo naona kasi imeongezeka kweli kweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama Young Africans kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Huu ni wajibu wetu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.